Eh bwana, hapa niko na BALAA MC, yule mtu fulani hivi amazing ambaye anatupeleka na upepo. Hapo watu wameambiwa wachume majani. Yo BALAA MC, mission ni vipi?
Da fresh vipi sister?
Sema mwanangu, unajua kutuendesha mwanangu.
Ah, kabisa ndo wanavyotaka Waswahili. Unajua Waswahili kama pale raia ulikuwa unaona kabisa walikuwa toka mwanzo wamepoa sana. Walikuwa wanataka kuendeshwa endeshwa, na ndio maana hata nilipofika nimeimba kidogo tu nataka kuendeshwa na nikawaendesha. Kwa vile ndo furaha yao, na ndio maana nimeanza kuimba nao, afu zeni ndo nimeanza kuwaendesha sasa. Kuwachezesha ninamaanisha. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo wanavipenda Waswahili.
Okay, watu wanajiuliza kwamba hiyo tabia wewe kuambia vua shati, sijui shuka majani, sijui fanya hivi, ni kwamba umetumia kitu fulani hivi ya kuwanogesha nogesha. Kwa upande wako unaona ni vibe au ni ile manjonje kupuliziana hivi?
Na ile ni vibe tu, kwa sababu unajua muziki wetu wa Singeli ni muziki fulani wa vibe, watu washazoea kwamba Singeli ni muziki wa vibe, ni muziki wa kucheza. Kwa hiyo mimi ukifuatilia muziki wangu nimekuja sana kulibadilisha game, unajua. Nyimbo zangu zimekuwa nyingi asilimia 100 za kuimba, japo baadhi za kuchezesha. Kwa hiyo na ndio maana hata sometime najaribu kuimba nao waelewe kwamba muziki wa Singeli upo umegawanyika, ni kwamba muziki unaweza ukaimba na watu, unaweza ukacheza na watu, na ndio maana najaribu kuimba na watu, after then naenda nao sasa Singeli ninavyotaka sasa, kama vile unavyo vile ndio Singeli inavyokuwa inataka kwamba unaamsha amsha, yani vile unakuwa unatia vibe, kwa sababu Singeli inataka mtu asichoke yani.
Yeah.
Ya, ipo hivyo sababu kila mtu ana mashabiki zake, kila mtu ana ubunifu wake, kila mtu ana uwezo wake. Ya. Unaweza kuwa king of Singeli alafu akaja mwingine so king of Singeli, king of street na akakukimbiza wewe king of Singeli.
Wewe ni king of three.
Ah, mimi so king of street, mimi ni BALAA MC na sitaki paji.
Okay, BALAA MC, tumeona kwamba wasanii wa Bongo Flava wakiwa wanaandaa sana matamasha. Ukiangalia Wasafi Festival, kuna ili tamasha la Harmonize, pia Nandy ameshawahi kuandaa tamasha. Nyinyi upande wa Sengela, tuje kusikia matamasha yenu ya Kisengela hata moja. Wewe kama BALAA MC ndani huu mwaka au mwaka unaokuja, umesha kufikiria jambo hili?
Ya, mimi nishalifikiria sana na vile vile nilijaribu hata kuongeaongea na viongozi baadhi na akalifanyia kazi. Unavyoona kama waliweza kutuandalia Singeli Festival, Singeli Festival ambayo ilifanyika Longoni Beach pale. Ni wasanii wa Singeli tu na ilienda poa, ikafanya vizuri sana, lakini ni kwa sababu muziki wetu bado haujapewa nafasi fulani, haujapewa heshima fulani na watu bado hujakaa akilini, yani kukaa kufikiria na kupangia plani kwamba tufanye nini ili tuzidi kuukuza muziki. Sababu muziki wa Singeli ukisema tu ndani ya mwaka huu usimamie muziki wa Singeli, unaandaliwa matamasha kama hivyo, wanachukuliwa wasanii mbalimbali wa Singeli, wasanii wa unajua wakiachiwa ngoma wanapewa promo za kutosha, yani wasanii wanaofanya vizuri wanasapotiwa ili mradi wafike sehemu, yani ile kutengeneza yana mazingira tu muziki ufike sehemu fulani. Muziki ungefika mbali sana, lakini kwa sababu ni muziki bado hujapata nafasi, na sisi tunaendelea kupambania upate nafasi fulani, utafika tu huko inshallah. Tunaomba Mungu, kwa sababu ulipotoka na ulipofikia sio kitu kidogo, kwa sababu kitendo tu cha kuaminika muziki huu tumepata tabu sana, wasanii wamepata tabu sana yani, kwa sababu ulikuwa ni muziki wa kiuni na nini na nini, si unajua hivyo, lakini tumeupambania sana mpaka hapo ulipofika, na imani kuendelea mbele Mungu atasaidia, utaeleweka tu.
Okay, COSOTA wamekuwa wamezindua nini tunzo za wanamuziki, na mmoja kati ya wanamuziki, si ndio? Na hii tuseme tunzo zinaanza kuhesabika kuanzia mwaka huu na mwaka kuendelea. Je, BALAA MC umejiandaa vipi kwenye kung'ang'ania vinyang'anyiro mbalimbali kwenye sekta nzima ambazo zilishawahi kutajwa hapo awali kwenye uzinduzi wa tunzo za COSOTA? Wewe umeweka upande gani kwamba umejipanga vipi kuweza kuchukua hizo tunzo ambazo zilitajwa?
Ya, tuzo zipo na kama tumejaliwa kuzipata tutazipata, kwa sababu ukiangalia mimi ni msanii chipukizi na nimefanya vizuri mpaka kufikia sasa, na muziki wangu bado nafanya poa. Kwa hiyo na huwa kuna tuzo za wasanii bora zinatoka wa mwaka chipukizi. Kwa hiyo na chipukizi sipo peke yangu, kumbuka chipukizi tupo wengi. Kwa hiyo sio kitu sana cha kukiweka akilini, kikubwa ni kuzidi kufanya kazi, kwa sababu hata nikikosa tuzo leo, mwaka kesho pia kuna tuzo nitapata, na imani, kwa sababu najiamini kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo ipo hivyo, tuzo sijaziwekea sana akilini, lakini kama ipo ipo tu nitapata. Yeah.
Bwana, tunasubiria album, tunasubiria EP.
Bwana, tunasubiria album.
Album hiyo.
Yeah, mashabiki zangu wanataka album kwa sababu nilipost katika page yangu pale. Nimeona comment nyingi sana zimebase kwenye album, kwa hiyo mimi nitaachia album.
Jina album au tunaona unaenda kutuwekea kala kwenye profile pale. Unaenda kutuwekea nini? Blue, orange au pink?
Jina la album ni Surprise.
Ni surprise.
Yeah, ni Surprise.
Kwa hiyo hatutembei na kala kwenye profile.
Yeah, ni Surprise.
Yeah.
Okay, asante sana. Huyu ni BALAA MC, mmoja kati ya watu ambao wanatupeleka na upepo kama nilivyosema awali. Ukiambiwa uvue shati ushike pipi ya kijiti unaenda huku unarudi huku. Na tumetoka kupiga naye story, anasema tungoje album. Hivi ni vitu ambavyo anakuja navyo mwaka huu. Hatuachi hivi hivi. Bwana BALAA MC, asante sana mshikaji wangu. Poa poa. Mimi naitwa Alin German, you can call me German the Lioness Voice. Behind the camera ni Shabani Luoga. Huyu ndiye ananifanya mimi kuwa mzuri, kupendeza na kuwa nimeshika maiki na bashasha na nguvu kama hizi. Usisahau kusubscribe, kulike na share na kucomment. Shout out, I'm out. Tungoje kitu chengine amazing sana.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.